Ndugu zangu katika imani, na kuhusia kwa mara ya pili pasina kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamepata ufaulu mkubwa wale ambao wameshikamana na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutba yetu ya pili itakuwa ni mwendelezo wa khutba yetu ya kwanza ambayo anwani yake inasema mulazama istighfar, kushikamana na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kushikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man lazima istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhrajan, yoyote atakayeshikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayeshikamana na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara kwa mara, basi Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah humjalia kila dhiki anayoipata, Allah humjalia kwa kutokea. Kila matatizo anayopata kutokana na uwezo wa mwanadamu ulivyokuwa mdogo, yeye haoni kwa kutokea, haoni ashike njia gani, lakini kutokana yeye ni mtu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala msamaha mara kwa mara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo Allah humjalie njia ya kutokea, umjalie kwa kutokea kwamba pita hapa, kwa sababu wewe mwenye kumtegemea Allah. Ja'ala Allahu min kulli dhiqin makhrajan wa min kulli hammin farajan, na kila huzuni Allah humpa faraja. Umeamka asubuhi una huzuni, lakini kutokana kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah mara kwa mara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba Allah mjalie, muondolea ile huzuni, mpa faraja, na maana umpa kitu ambacho kinamfurahisha, kwa sababu yeye mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hilo tu, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kwamba warazakahu min haythu la yahtasib, na Allah humruzuku katika njia ambayo haikutegemea. Haukutegemea kwamba utapata riziki katika njia hii, Allah hukupa riziki katika njia ambayo hukutegemea, kwa sababu wewe ni mtu wa kushikamana na Allah, ni mtu mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Hizi ni faida kubwa ambazo za kushikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo mengi tunayapata ndugu zangu katika imani, unamkuta mtu njiani anatembea peke yake, anatembea anaongea peke yake, hajui afanye nini, hajui ashike wapi, anzie wapi, lakini kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Laiti kama tungekuwa tunashikamana na jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuamrisha na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, wallahi tusingekuwa tunapata tabu zaidi, kwa sababu haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia na ni mambo ambayo tunaishi nayo katika jamii. Matatizo tunayapata mara kwa mara kutokea, wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haythu la yahtasib. Na kuhusia kwa mara nyingine, ndugu zangu katika imani, tushikamane na swala hili la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na tukizingatia kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, bimaana tukishikamana na kumtaja Allah, kumtaka Allah msamaha, ili tuweze kusamehewa na Allah, tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wasafi na tutapata msamaha wa Allah, lakini pia tutapata na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameiahidi kwamba uiddat lilmuttaqin. Tena pepo hiyo ni sawa na mbingu na ardhi, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wa tabi'in. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من ارسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم اجعل جمعنا هذا الجمع مرحوما واجعل تفرق من بعد تفرق معصوما. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا الى الاسلام صحيح ردا جميلا، وردنا الى القران والسنة ردا جميلا. اللهم اننا ظلمنا انفسنا.
Dhulman kathira fa in lam taghfir lana dhunubana warhamna lanakunanna minal khasirin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.